Saa chache baada ya mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya mawasiliano nchini Meru Mungai kumsimamisha kazi Ezra Chiloba kama mkurugenzi mkuu, sasa sababu za hatua hiyo zimewekwa wazi. Kulingana na ripoti ya kamati maalum iliyokagua mamlaka hiyo, imebainika kuwa Ezra Chiloba aliyehudumu kwa miaka 2 alijipatia mkopo wa nyumba wa shilingi milioni 25 bila kufuata taratibu zilizoko. Inadaiwa Chiloba alinunua nyumba na ekari 7 za shamba badala ya ekari 1 kama alivyopaswa. Kuhusu mkopo alioupata, inaaminika ulilipwa katika kampuni ambayo anaimiliki Chiloba baada ya kuidhinishwa na afisa wa ngazi ya chini katika mamlaka hiyo. Chini ya uongozi wa Chiloba kumekuwa na ubadhirifu wa milioni 662 kupitia mradi wa mikopo ya nyumba na mashamba. Baadhi ya mbinu zilizotumika ni kuongeza thamani ya mali iliyonunuliwa kwa asilimia 20 pamoja na kutoa mikopo bila kuzingatia kandarasi ya mfanyakazi. Vilevile, aliyekuwa mkurugenzi mkuu katika mamlaka hiyo Mercy Wanjau, ambaye sasa ni katibu katika baraza la Rais William Ruto, alichukua mkopo wa nyumba wa shilingi milioni 19.9 alioacha kulipia Novemba mwaka jana. Kila mwezi alipaswa kulipa shilingi 108,000. Kwa sasa inasubiriwa kuona ni hatua zipi zaidi zitachukuliwa dhidi ya watu 10 ambao wamesimamishwa kazi, wakiwemo mkurugenzi wa fedha na mkaguzi wa ndani wa fedha. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.